Hakika mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waitara, mimi nakupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya. Hekima yako na maarifa yako vitakupa maisha marefu. Umeviacha na kazi zako, umekuja kutujulia hali. Mungu Baba, mimi nakuomba umpe maisha marefu.
Bukira oye! Mheshimiwa oye! Karibu Bukira. Tuna
Sasa liko jambo la kwenu wote hapa. Nilisikia ndugu yangu ambaye ni ndugu yenu pia, mdogo wangu John Heche alikuwa anazungumza kwenye mitandao. Mimi nilipata ile mitandao. Nafikiri pia niliandika kwenye grupu la madiwani. Mimi sikutarajia kwamba mnaweza kuwa na mtu wa ajabu sana katika ukanda huu. Yaani ajabu kwa maana ya kwamba wakati akiwa mbunge Heche alikwamisha ujenzi wa sekondari ya Mliba. Mimi nimeenda pale nikiwa naibu waziri nikatumia nguvu. Tunapozungumza Mliba umemaliza form 4 mwaka jana, wanaendelea mwaka huu. Imejengwa. Lakini alienda akakwamisha shule ya sekondari Nyabilongo. Anakwamisha kwamba serikali ina fedha mjenge. Tuliweka mguu chini Nyabilongo sekondari, watoto wanasoma leo na maji tumepeleka na umeme tumepeleka kwa sisi. John Heche alienda akakwamisha shule ya ujenzi wa sekondari Kewa Mamba akiwa na diwani wake. Nilimwambia diwani nitakukamata nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, wakaondoka na kuzungumza Kewa Mamba watoto wanasoma sasa hivi. Wako form 3 au form 4. Huyu alienda akakwamisha shule ya msingi Keisaka Kibasuka pale. Tulisimama ile shule imejengwa. Alikwamisha shule ya msingi Makerero hapa Nyalero. Ugomvi kabisa, vita. Lakini tumesimama watoto wanasoma pale. Alikwamisha shule ya msingi Teremi, mwaka huu inafunguliwa. Sasa hii shule inajengwa hapa Bukira. Mheshimiwa Sakara anajua na Bosco, mpango waliokuwa wanazungumza ni kwamba shule ijengwe Nyanumbu sekondari. Hapo ni kwetu. Lakini tukasema iende tena kujengwa Ganyange. Na walipoomba taarifa kwamba sekondari jengo wapi, wakapeleka taarifa za Ganyange badala ya Sirari. Na fedha zikaingizwa kwenye akaunti. Mimi natoka tarafa ya Ingwe, ningeweza kupendelea Nyanumbu, si ndivyo? Mwenyekiti wa halmashauri Simon Chris Kai angeweza kupendelea kwa tarafa ya Nchage, na mwenyekiti wa halmashauri angekataa fedha isingetoka. Ndio naendesha vikao, lakini tulikubaliana tukatoa fedha kwenye akaunti kutoka Ganyange tarafa ya Nchage, tukaleta fedha hapa Bukira kujenga sekondari kwetu. Uzalendo sio uzalendo. Ujasiri sio ujasiri. Upendo sio upendo. Huyu nani John Bosco alikuwa anapambana mwenyewe. Na hakuna mtu alikuwa wahovyo akiwa mbunge na akiongoza halmashauri kama John Heche. Wahovyo kabisa. Muulize John Bosco, wakati Heche akiwa mbunge, si mkile mwenzake. Alikuwa mbunge, anaongoza halmashauri, mwambie hao waambie alipata mradi gani wakati wa Heche. Awambie huyo.
Milioni 20 kujenga kibanda cha stendi.
Milioni akiwa miaka 5 anaongoza halmashauri mbunge, milioni 20. Leo imekuja mingapi fedha nikiwa mbunge? Angalia milioni 20 mkiwa na Mkira, alafu na Witara Mwilini nimepata nini?
Mheshimiwa, taarifa nyingine ya
CCM oye! Niwaambie, muulize, bahati nzuri Saronga alikuwepo. Mheshimiwa Saronga, tuambie, wewe ukiwa diwani, Heche akiwa mbunge na anaongoza halmashauri, ulipata mradi gani pale Pemba?
Mheshimiwa Mbunge, sikupata mradi wowote.
Miaka 5.
Niliomba daraja la Koketende kwa katibu mkuu wa ujenzi Injinia Nyamuhanga. Nilipomwambia Heche alikaa hapa Sirari kikao cha ndani, akasema hawezi kukubali daraja likajengwa kata ya Pemba.
Na halikujengwa.
Alijengwa, tulimrudishia katibu mkuu taarifa, akachukua zile pesa akapeleka TANROADS, TANROADS wakaja kujenga.
Alikuwa amekwamisha.
Kwa hiyo halmashauri haikujua kilichoendelea.
Sawa.
Ila yeye alisema hawezi kukubali miradi iende kata za CCM.
Sawa.
Mheshimiwa, muujiza mwingine huu hapa.
Mwenyekiti, tulikuwepo mwenyekiti.
Msingi ule pale ametukwamishia ujenzi wa chuo cha kilimo. Chenji kabaki kwenye kituo cha afya milioni 200 na ushe. Akamdanganya waziri mkuu alipopita hapa Kassim Majaliwa kwamba hiyo pesa itakuja kujenga sekondari. Hii sekondari umeileta wewe, hata tuna mapungufu. Hiyo 200 milioni 200 yetu na ushe iko wapi? Si atupatie tumalizie viporo.
Sasa nitaka nionyeshe sasa, kwa mfano John Bosco diwani wa kata ile, wakati mimi nimekuja hapa nikiwa mbunge wa Ukonga, alikuwa anang'ang'ana kujenga Nyasisine Na kuna kona mvutano na Lekicheli. Mimi nikawaambia nyinyi mkijenga sekondari kila kijiji kuna shida gani?
Hakuna shida.
Wakaanza tunapozungumza leo Nyansisini wanasoma na Lekicheli wanasoma na tupeleka mkono wa serikali pale, fedha zipo. Hiyo inapendeza sana. Sasa mimi natarajia mtu ambaye amekuwa anakwamisha miradi ya maendeleo, juzi anasimama, ameita waandishi wa habari. Anasema eti Bukira sekondari imejengwa kimakosa, eneo halijapimwa na watu wataenda mahakamani kulizuia. Mimi nilijisikia kama niliugua. Anasema eti Lekicheli sekondari imejengwa kwenye maeneo ya watu, ina migogoro, watu wataenda mahakamani. Nikamuuliza Bosco, kuna mtu hiyo wananchi wa Lekicheli wamechanga fedha wenyewe wakanunua eneo na bado wanaendelea na shule wamejenga, tumeshika mkono hatua ya juu. Walikuwa ni watu wa kupongeza. Nilitarajia Heche angeita wapambe wake yale aseme nimepeleka mifuko 500, asupport ujenzi wa ile shule. Lakini ameenda kukwamisha. Sasa hii kitu ndio mambo haya. Hii shule tumang'ang'ana sana kuleta hapa. Na watu wamekomaa, walikuwa wanakuja hapa kila siku watu wanasimama na shule hiyo imesimama. Sasa mimi kimsingi nilitarajia kwamba mambo mazuri haya ambayo yamefanyika, haya huwezi kuifanyia siasa. Hauwezi kufanyia elimu siasa. Kwa sababu hapa tunaongeza madaktari hapa, tutapata manesi hapa, tutapata walimu hapa, tutapata marubani hapa, tutapata madiwani hapa, tutapata wabunge hapa, na akina Mama Samia wako humu Bukira Sekondari. Inawezekana. Kwa sema mimi ninachosema ni kwamba kazi ya kibunge kwa maana ya kusimamia, na ndio maana hamjasikia sema diwani tuligombana. Na halmashauri hii nilisema tangu mwanzo kwamba mtindo hata uchafu Sirari. Siacha amekuwa mbunge hapa Sirari inanuka, uongo kweli? Leo mnaonaje? Mnaonaje leo Sirari? Takataka zipo. Walijenga kibanda hapa, fedha nyingi. Watu wakawa wanatupa watoto wachanga pale. Tumekuja tumeondoa na kazi inaendelea. Sisi tulikubaliana na mimi ahadi yangu ni kwamba mimi ubunge sikuitwa kuja kugombea. Mimi nilisema nataka niache alama hapa Tarime vijijini. Nilizunguka nchi kila mahali, nikagundua sisi tuna potential. Tuna huu mpaka wa Sirari ambao ni dhahabu nyeupe. Tuna hiyo mbuga ya wanyama ambayo pia hatunufaiki sana. Tunapiga kelele tuweze kunufaika. Tuna mgodi wa Nyamungu ambao hizo Heche hata oni aibu. Amekuwa mbunge miaka 5, ameongoza halmashauri, fedha zile ambazo alipewa shilingi bilioni 5.7. Miradi yote hakuna mradi uliokamilika wakati wake.
Ni kweli.
Fedha zilipigwa almost zote. Kata hiyo ya Mbugi ametaja katibu ambaye diwani hapa hayupo. Wanajenga sekondari ya Kitenga, lakini pia wana shule ya msingi, lakini pia wana zahanati ambayo sasa hivi inaendelea kukamilika. Miradi yote ilikuwa imekwama. Wana shida ya maji, tumesema mradi huu wa Ziwa Victoria tuna plan na wenyewe wao ni sehemu ya wanufaika. Lakini pia tumetuma mtaalamu ametafuta, wanapata shida ya maji. Na walipata mdau mmoja juzi hapa, akaenda kwamba chimbe, nafikiri alinipa ripoti walikofikia. Lakini shule yao ya sekondari Mbugi ilikuwa na upungufu wa madarasa, tumepeleka. Tulipata vizingiti kwa diwani wao yule anakwamisha maendeleo, anapeleka siasa, lakini tumeendelea kwenda vizuri. Lakini vile vile tumeosha umeme katika maeneo yao kwenye vijiji vile vyote vina umeme kwa ya vijiji. Nimesema kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri January Makamba leo kwamba 2024 Juni vitongoji vyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuwa tumepata umeme. Hiyo ni kauli muhimu na nzito kweli kweli, na hiyo ni kazi ya Mama Samia. Maana yake na sisi 2024 Juni vitongoji vyetu vyote kwenye jimbo hili na wilaya hii na mkoa huu tutakuwa tumepata umeme. Mama Samia oye! Lakini vile vile ukienda hawa watu wa Pemba walikuwa na shida kubwa sana ya barabara kata ya Pemba. Wakati fulani Mheshimiwa Diwani alitaka hata kulia pale kule pale sekondari. Lakini sasa nadhani kazi inaenda vizuri, unazungumza madaraja. Lakini huyu kata ya Pemba haikuwa na zahanati Kioruba, sasa hivi kuna zahanati imefunguliwa. Hawakuwa na zahanati pale Pemba, imefunguliwa, na tumekubaliana mwaka huu pia tunajenga jengo la mama na mtoto pale ili akina mama apate huduma katika eneo ile. Umeme umeshawashwa Nyabitocho, umeme umewaka, imebaki umeme uende kwenye vitongoji katika eneo lake. Lakini elimu pia tumesaidia. Unasikia kwamba sasa hivi shule yake ya Ibara sekondari inafanana na Bukira. Sina hakika, inabidi niangalie viwango kama amepima kwa TBS, maana hii inatisha kama mvua ya mawe. Lakini wana mabweni na wamepata fedha ya CSR na kazi inaendelea. Hapa tunafungua shule sekondari Nchugu, inaanza mwaka huu mwezi wa 7.
Mabweni yamekamilika na vitanda pale vipo, lakini tunapeleka maji katika ile shule. Lakini hata kule Kitagasembe wakati tutagombea hawakuwa na umeme. Kwa na jamaa, si ndio? Tumewashia na umeme iliyopiga kelele zaidi katika eneo lile. Ndugu yangu John Bosco amezungumza, lakini pia na sekondari zake mbili. Ambayo juzi niliona maneno maneno kidogo. Kwa lakini alikuwa ameanza na pambana sana shule ya sekondari Nyasisine, imesimama watoto wanasoma, Regicheri watoto wanasoma, ana shule ya msingi pale Nyabichune nimepelekea milioni 10 na kazi inaendelea, na ile ni nguvu za wananchi. Lakini huyu amenufaika kupata shule ya mfano ya awali ambayo imejengwa, ambayo ndio mfano jengo nchi nzima. Katika eneo hili tunafanya vizuri, tuna changamoto hapa na pale, lakini kwa kweli kazi inafanyika kama nilivyosema, hakuna kata ambayo haina mradi. Hapa Sirari tupo hapa, milioni 470 zimekuja, watoto wanasoma pale mjini, wanalia walipata milioni 700, shule haijaanza. Lakini sisi tumepata milioni 470, shule imeanza, watoto wanasoma, bado 130. Mjipigie makofi kwa kazi nzuri sana. Tulikuwa na mradi wa umeme hapa Sirari, mradi wa maji ilikuwa imetenga, amesema ungeweza kugharimu shilingi bilioni 1 na milioni 200. Tulipoingia tukafanya study upya, tukaribisi ile study, tumeleta maji hapa kwa milioni 380 ndio tunapata katika eneo hili. Lakini Mama Samia ameleta mradi wa Ziwa Victoria, nyinyi sehemu ya wanufaika. Nasikia Mheshimiwa Diwani ameenda kugawa tenki hilo. Na kule na Kicheri wanachimba mitaro, maji yanatoka Ziwa Victoria yatapiga kutoka Tarime mjini, yatakuja Sirari. Tunataka hiyo Sirari kama ambavyo tunataka mamlaka ya mji kaya ipige kata zote hizi tano kabla ya kwenda Nyamwaga. Na ndio mapendekezo yangu mimi. Kwamba igonge mpaka Mbogo pale, iende mpaka Borega, iteremke Nyamwaga, lakini hudumia pia sehemu ya Mliba ambako pia kuna shida ya maji na kuna kituo cha afya pale. Kwa hiyo pia mmenufaika. Na mataa siku hizi yanawaka hapa mjini, barabara zinaendelea kulimwa na tuna mpango kuongeza pia lami za mji wa Sirari ili tuweze kupata huduma, lakini pia hiyo inaongeza sifa ya kuwa na mamlaka ya mji, kwa sababu mojawapo kwenye vigezo kwa nini tuwe mamlaka ya mji. Lakini sio kama ni tarafa ya Inchugu tu. Ukienda hapo Nchage, hiyo Kanyaga sekondari haikuwepo, leo ipo. Keboye hakukuwa na umeme, leo umeme upo, zahanati ipo. Wewe ulikuwa huwezi kutoka Keboye uende Soroneta uende mjini. Sasa hivi unaweza kutoka Keboye kwenye mtandao unaenda Keboye, utaenda Soroneta, uende mpaka Magoma, pita Nyasaricho, toka Lemago unaenda mjini. CCM oye! Na wale wanasalicho wale wakuwepo hapo Nyasaricho na bilioni 1 na watoto wanasoma, lakini ukienda Magoma kuna fedha, nenda kule Nyamagoro kuna fedha. Mama Samia ametupa fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 75. Tumepata umeme, tumepata lami kilomita 25 kutoka Mugabiri inaenda mpaka Kunogo Nyamongo. Taa zitawaka pale Mugabiri, taa zinawaka hapa Nyamwigora, taa zinawaka Kemakolere, zitawaka Nyarero, zitawaka Nyamongo, zitawaka Gena, inaenda mpaka kule. Lakini juzi wamesaini mkataba wa kilomita 9.3 kutoka Mugabiri kwenda Tarime mjini, kilomita 48.6 kutoka pale Kuinogo kwenda mpaka Mugumu mjini, na unapiga kilomita 3 pale Mugumu. Kwa hiyo ina maana sisi shida ya kutoka hapa, watalii wakipiga hapa Tarime mjini wanakula kichuli hapa kwa ndugu, wanashuka, wanaangalia Litungu, wanaenda hifadhini afu wanarudi hapa. Hapo vipi? Lakini hapo ukienda hapo, hata ukienda Nyakonga hapakuwa na shule ya msingi, sasa ipo. Kwa maana ya kata ya Nyakonga. Hii Kemakolele haikuwa haina kituo cha afya ile kata, tunaanza kituo zahanati pale katika Kemakolele. Lakini pia ukienda mpaka Kibasuka kuna shule za msingi zimefunguliwa, sekondari zimefunguliwa. Hakuna kata ambayo haina mradi. Nyewe wenyewe hapa Sirari, hiyo hivi kituo cha afya kilikuwa hivi? Leo kimeboreshwa, lakini pia kuna wahudumu na kuna x-ray machine. Ile x-ray machine kimsingi imebaki hatua ndogo tu ya kitaalamu. Wataalamu waje waruhusu mionzi ile ianze kupata. Inaweza kuhudumia watu 300 kwa siku. Ni very fast hiyo x-ray machine. Kama hiyo pia tumepata pale Nyamwaga ili kuweza kuboresha huduma. Nimeshaomba. Sasa siku nilisema Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba kwamba kwa kuwa Mama Samia amenunua ambulance, gari mpya za wagonjwa. Na moja pale Nyanguto wana gari ya wagonjwa, Nyamwaga wana gari, wakileta magari hata mawili. Moja ni hapa tunaita kanda maalum ya kiafya. Gari moja inahudumia hapa Sirari, inahudumia kwenda mpaka Borega, inakimbia mpaka Susuni, inaenda mpaka kule Umera. Ili ikitokea dharura yote ya huduma, maana hapa hawezi kupata huduma ya kiafya. Hapo Mwema sekondari tunafungua mwaka huu, Kubiterere, Kurutanda hakuwa na umeme, sasa imepata umeme, madaraja yamejengwa, nenda mpaka Nyamuhunda pale zahanati miaka 20, sasa hivi imekamilika inafunguliwa. Ukienda Susuni pale Kiongera haikuwa na umeme, kuna umeme, kuna maji na jengo la mama na mtoto linakamilika. Nenda mpaka Matamankwe zahanati inafanya kazi. Nenda mpaka Nyabirongo sekondari ipo na maji yamepatikana.
Lakini leo ukienda kule Kitenga kuna kituo cha afya milioni 500 kama ambavyo yupo pale Mtana, kama ambavyo yupo Kuhanja katika eneo hilo. Lakini hapa nimeona nimepata vile milioni fedha hapa Ngerengere mna milioni 100 ngapi? Ngerengere kuna milioni 56 imeingia sasa hivi Agosti. Lakini pia umepata fedha nyingine Kerio, basi ndio hiyo. Milioni 81.3, madarasa matatu matunda sita vyoo. Mpigie makofi Mama Samia. Hatujaishia hapo. Ukienda hapo Kyole, Kiwamumba sekondari imejengwa, Nyagisi tunafungua mwaka huu, Mkerege sekondari imejengwa, lakini pia hata kwenda mpaka Kuigoli pale barabara ilikuwa haiwezi kupitika na maji yanatoka katika eneo hilo. Lakini ukienda ile Bukene wenyewe sasa hivi wana sekondari inaitwa Bukene sekondari imejengwa wakati wetu watoto wanasoma katika shule ile. Barabara ile kutoka Komaso mpaka Nyamongo kilomita 45 ilikuwa haipitiki. Mgodi umejenga yote. Hili jimbo sasa hivi tuna fedha shilingi bilioni 7.3 za CSR ambazo kila kata hapo mna mgao. Uongo kweli? Hiyo inaendelea. Maana yake mwaka huu pia tuna zaidi ya bilioni 5 tunazipangia matumizi mapema mwezi huu mwezi ujao, na zinakuja hapa. Na mgao utaongezeka. Tumepata fedha shilingi bilioni 1.4 tunajenga VETA kule Nyamongo. Na wanaweka miradi ambayo kama ni kilimo, kama ni madini, kama ni uvuvi, vitu ambavyo sisi ndio maisha yetu ya kila siku. Maana yake fedha ya milioni 800 ambayo ilikuwa jenge VETA inaweza ikaelekezwa sehemu nyingine. Tumekubaliana fedha ya CSR this time around ielekezwe kwenye elimu na afya. Kama nilivyosema, Pemba hawana kituo cha afya. Ukiapa jengo la mama na mtoto itawasaidia. Ile kata ya Mbogi lazima tuimarishe huduma ya afya katika eneo lile. Lakini pia kuna maeneo yakuta hata nyumba ya mganga haipo au daktari, inabidi yenyewe pia iweze kuboreshwa. Lakini hata huko kwetu haijasahaulika. Hata hii Teremi inaanza maji hapo, ukienda mpaka hiyo sekondari sema Nyanungu inaanza inakuwa high school, utaenda miradi mingi pia imetengenezwa katika kata zote 26, hakuna eneo ambapo hakuna mradi wa maendeleo.
Lakini Takasente pale Mheshimiwa Kisima tayari maji wanakunywa shule ya msingi.
Maji yanapatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu na Mheshimiwa Rais kwamba ameendelea kutunga mkono. Kwa hiyo tunapiga kelele kutatua changamoto, lakini pia tunafanya kazi ya maendeleo. Wafanye biashara vizuri. Hapa kuna malalamiko makubwa sana. Wameanza kupiga watu mafaini makubwa makubwa ya maroli. Juzi nimeambiwa kuna mtu eti alikuwa na mchele tani 32 hapo Sirari. Gari yake ile imekamatwa mchana kweupe. Wamekamata mzigo wa mtu mchele tani 32 mbele ya vyombo vya dola. Wakasema wanaenda kufuatilia utaratibu. Kesho yake mfanyabiashara anarudi anakuja, eti wanasema eti gari ipo, mchele umepotea. Hivi hivi inakuwaje? Hivi nyinyi mnaelewa hapa? Nyinyi mnaelewa? Au nirudie, huu mchele umepotea au umefaulisha? Hivi kweli watu hawezi kupima hata maneno kuambia watu? Kabisa kabisa. Unaweza yaani maana yake mnadhulumu mali za watu hadharani. Sasa maana yake ni very simple, nimemwambia sikiza. Hili Mama Samia hawezi kukubali. Mimi mbunge siwezi kukubali. Hakuna mtu mwenye akili anaweza kukubali. Huo ni uhuni, ni utapeli, ni wizi, ni unyang'anyi, ni matumizi mabaya ya serikali, ni matumizi mabaya ya kutumia nafasi ulionayo. Warudishe mchele wa yule ndugu. Waliokamata gari wanajulikana mchana kweupe, waliaga kwenda kazini, walisaini mahali, walipokea gari, warudishe mchele la kwanza. La pili, wale watu wote wawajibishwe, ni vibaka, sio watumishi wa serikali. Kwa tulitaka kikao cha Sirari kifanyike kama cha Kariakoo. Watu wafunguke, na wale watu ambao ni watuhumiwa wa TRA na uhamiaji wasije kutisha watu, watajwe hadharani. Sisi tunajua hapa. Tunajua hapa Sirari kuna watu ambao wameweka mitandao yao